Naam, karibu tena mpenzi mtele makala ya Zilizala Viwanjani. Kutakuwa na mchuano mmoja kama sijakosea, mchuano wa ligi hii ya SportPesa League, mchuano ambao nitauzungumzia hapa. Gor Mahia dhidi ya Murang'a Seal. Gor Mahia ni mabingwa mara 21 kama sijakosea, wa ligi kuu ya taifa nchini dhidi ya Murang'a Seal ambao hawajakaa sana katika ligi kuu ya taifa nchini. Manake nafikiri huu ni msimu wao wa tatu, Robert, ni msimu wa tatu, katika ligi kuu ya taifa. Kwa hivyo tutarejea hapa, lakini mgeni wangu Robert Macharia ambaye ndio mwenyekiti wa klabu ya Murang'a Seal, karibu studioni bro.
Asante ndugu.
Unajua nimezoea kukutembelea. Leo nikajiuliza, Robert leo anitembelee bana, angalau nimtembeze tembeze huko.
Rudishe mkono.
Arudishe mkono. Karibu sana bro.
Asante.
Murang'a Seal, tuzungumzie Murang'a Seal kando na sitaki kuuliza mengi sana kuhusiana na timu leo nini, ni kwa sababu hayo ni baadhi ya maswali yanafaa kwenda kwa Osborne Mane ambaye ndiye kocha. Wewe ni mwenyekiti bana. Timu ikoje?
Timu iko sawa. Ukiangalia matokeo ambayo yamepita, matokeo kama ya mechi 10, tuko unbeaten. Tumekuwa tukipiga draw, lakini mechi tatu zimepita, tumekuwa tukichukua point zote tatu. Kwa hivyo timu inasimama imara.
Terry, tuweke jedwali lile table standing ndio Macharia akizungumzia mambo ya timu iko sawa, tuangalie tuende mbele kidogo, maanake wapo katika nafasi ya 9 katika jedwali la ligi kuu ya SportPesa. Wako wapi? Naam, Murang'a Seal sio nafasi ya 9.
Nafasi ya 9 ndio.
Baada ya mechi 15 mmetoa ushindi mara 5, mkatoka sare mara 6 na kupoteza mechi 4 pekee. Mwenyekiti, hapa mlipotezea wapi hivi?
Kweli. Wacha niseme ni bahati mbaya, sababu ukiangalia hata zile games ambao tumepigwa ni games ambazo pia tulikuwa tuna dominate.
Bahati mbaya.
Kwa hivyo tu ni vile tu bahati ilikuwa haijaingia. Lakini timu kikosi kiko sawa na nafikiri tutakazana na tutamaliza,
Maanake nilikuwa kuuliza, ndio nilikuwa kuuliza by the way Robert, wewe ukiangalia ligi unaona kama mtamaliza wapi?
tunapanda.
Mabano ama maazimio yenu mwaka huu msimu huu yalikuwa ni yapi? Kumaliza katika mabano ya timu 10 bora, kumaliza katika mabano ya timu 5 bora, kutoa ushindi pengine wa ligi, dhamira yenu lengo lilikuwa ni
Mimi hali
ama mtaki kujipatia pressure?
tunajipatia pressure, lakini lengo langu kama kila mtu akiingia kwa ligi, ukiingia kwa vita, unaingia kushinda. So lengo letu ni kushinda ligi. Isipofanyika hatutajiumiza sana, lakini tukimaliza katika nafasi 5 bora tutakuwa tumeona ni kama tume achieve kitu. Sababu tulimaliza chini last season, tulikuwa karibu kushuka, lakini tukajikaza, tuka survive, tukakuwa namba 14. Kwa hivyo tukimaliza kwa nafasi 5 bora tutakuwa tuko salama.
Tutarudi hapo kwa kukodolea macho shoka la mchujo. Chairman, ukiangalia wadadisi wengi wa soka nchini wanasema NSL, ligi ya daraja la chini, ina upinzani zaidi, yani ni vigumu sana kupanda na kuingia katika ligi kuu ya taifa kuliko ligi kuu ya taifa yenyewe. Yani pale chini kuna upinzani, watu wanakwangurana sana, yani very competitive. Sijui kama ni ukweli ama unaonaje?
Ndio. Huwa ni hivyo,
Ama ni kwa sababu mechi ni nyingi ama ni vipi?
safari ndizo ndefu. Ukiangalia ile National Super League, watu kuna timu kama 5 upande wa kaskazini mwa nchi. Ukienda pale pwani kuna timu kama 4. Ukuja hapa Nairobi timu ni nyingi. So safari huwa ni mingi. Halafu pia ukiangalia quality ya zile viwanja, watu wachezaji pia hawawezi jiexpress vizuri sababu quality ya viwanja pale inatatiza. Kwa hivyo unaangalia makocha wengi.
Ungesema tu ungesema viwanja vingine ni shamba.
Sitaki kusema hivyo, sitaki kushtakiwa.
Wanakusikia, wanakuona.
Lakini hiyo huwa ni shida sana. Huwezi cheza pale tactics. Na ndio unaona kuna tofauti sana. Timu zikipanda juu katika Premier League, unaona mchezo unabadilika kidogo. Pale chini saa zingine si tactical, saa zingine ni bahati, saa zingine kuna mkorozano pale na officiating, so huwa ni ngumu, so sababu hakuna tactics. Kwa wakati mwingi si tactics zinatumika pale.
Macharia, msimu wa kwanza mlipoingia ligi kuu, Mwaka 2023 na 2024 mlimaliza katika nafasi ya 13.
Ndio.
Nafasi ambayo wengi wanasema si nafasi mbaya, maanake umetoka NSL alafu katika msimu wenu wa kwanza mmemaliza katika nafasi ya 13. Si mbaya, maanake sio nafasi zile za kukodolea macho shoka la mchujo, relegation. Lakini msimu jana bwana, mlikuwa nusura mng'atuliwe, tulikuwa karibu muondolewe katika ligi kuu.
Ni kweli.
Niko na swaibu wangu na ambaye ni mwanahabari mwenzangu Daniel Kariuki, huwa anamuita mtu wa mlima.
Ndio.
Ni shabiki mkubwa sana wa Murang'a Seal.
Ndio.
Unaona? Alikuwa anasema sasa ni bwana hatuwezi banduliwa ligi. Kaambia angalia, lakini mambo hayaendi vizuri. Alafu Robi jamaa la Shabana sana, nyinyi mnaondoka ligi, unaona? Sijui mbona kulikuwa na ugumu sana kwenu msimu jana.
Nadhani kulikuwa na shida na pale ukufunzi kidogo. Tulikuwa tumebadilisha badilisha macoaches pale. So kuna kocha alikuja akabadilisha system ya uchezaji. Vile tu unaona kama Manchester United, Amorim na Nambi wanachezesha watatu nyuma. So kuna kocha pia alikuja pale akajaribu kubadilisha hiyo system na ikuwa wachezaji hawakuwa wanaingiana nayo. So ikatatiza kidogo pale. So before watu waingiane. So wakati tulirejesha ile ya kucheza wa beki wanne nyuma, ndio angalau tukaweza kunasa points kadhaa na ndio tukasurvive pale KPL. Na tumegrow kutoka hapo. Kuna yale lessons ambazo tumelearn pale, na tumebadilisha kikosi, tumeleta wachezaji wachanga na ndio unaona sasa matokeo wakishaanza kugel. Sababu ukiona kikosi chetu cha 11 wa kwanza, labda wale watu tulikuwa nao ule msimu ulipita ni kama watano. Kwa hivyo tuna watu sita wapya.
Maanake nilikuwa nakuuliza Roba, nilikuwa nakuuliza hawa wachezaji wa Murang'a Seal mnawatoa wapi? Selection wafanya vipi?
Wako tu hapa Kenya. Wako tu hapa Kenya, tunasafiri safiri. Tunaenda pwani, tunatuma watu pale maskauti, tunaenda mahali kwingine tunatuma maskauti. Na pia tuko na hiyo kama club tuko na hiyo policy ya kudevelop wachezaji wachanga. Sababu wachezaji wachanga mara mingi huwa ni rahisi kufunza kuliko wazoefu. So
Osborne Monday bwana. Osborne Monday ni mchezaji ambaye, acha niseme kwanza, maanake ni mchezaji ambaye nilimwangazia alipokuwa anacheza soka yake na ligi kuu ya taifa nchini, timu ya taifa, na sasa ndio mkufunzi wa Murang'a Seal. Analeta nini kwenye kikosi? Kama jamaa ambaye he's been there done that, sasa anaongoza timu.
Nadhani kitu ya kwanza ni heshima. Unajua ukiwa ushacheza mpira katika the highest level, wale wachezaji lazima wakusikize na wakuige, sababu I think hiyo ni advantage moja. Advantage nyingine, yule jamaa ni mpole, ana ukufunzi wake si yule wa kupiga kelele.
Ni mpole sana bwana, yani
So mara mingi tumezoea wale watu wana shout, lakini zile point zake anaziingiza polepole na ni rahisi vile wale vijana wadogo kumsikiza. So kuna kitu ameleta pale na nashukuru. Sikuwa nafikiria ati tutakuwa hapa mahali tuko, lakini ndio hivyo, amefanya kazi nzuri.
Naangalia timu hapa Nairobi United, achana Murang'a Seal, Posta Rangers, KCB, Kenya Police. Tena tuende ukurasa wa kwanza. Kenya Police, Kenya Police wana uwanja wao. KCB wana maeneo yao. Naangalia hapa FC, jameni, FC Leopards, Gor Mahia. Robert, hizi timu bwana, baadhi ya timu hapa vigogo hawana uwanja wa nyumbani. Nyinyi mna uwanja wa nyumbani.
Ndio.
Murang'a Seal ambayo imekuwa katika ligi misimu mitatu, mna uwanja wa nyumbani. Ikawaje ikawa hivyo? Yaani nyinyi mlijipanga vipi mpaka mkakuwa na uwanja na wengine bado hata shamba wanatafuta? Mara inapatikana, mara mkienda hakuna title deed, mara unajua tena.
Yeah. Unajua Murang'a Seal ni project kubwa, si tu club peke yake. Kuna nia kukuwa na shule pale. Kuna nia pia ya kuwa na pahala pa malazi. So ni project kubwa, si uwanja peke yake. Na ukitaka kufanya biashara hii ya mpira lazima uangalie 360. Inaitwa mviringo wote. Sababu ile kitu ya kwanza kabisa katika huu mchezo, kama una mahali ya kuchezea huu mpira, Hakuna vile unaweza elekea. So kwa maoni yangu ama kwa vision yangu, hiyo ni kitu ilikuwa priority. Even tukianza, wakati nilianza hii timu mwaka wa 2016, kama miaka 7 hivi imepita, nilikuwa na hiyo vision that lazima the first thing to do, lazima uandae mahali pa kupakulia chakula. So hiyo ndio ilikuwa I mean my first priority. So si ajali ati tuna uwanja pale. Kwa hivyo siwezi ongea sababu yao wengine wamekuwa huku miaka 60, sababu kila mtu ako na mpango wake, lakini pale
Hata manake hataki vijembe, lakini mgala muue na haki yake mpe. Kama jamaa hana viwanja, hana uwanja.
ni kweli.
Unaona?
So tuna huo mpango na sio tu uwanja mmoja, tunataka kujenga mwingine na kuchezewa wa mazoezi, tunataka kutengeneza pia wasichana na vijana wachanga. So huu tu ndio mwanzo tu. So sababu ukienda pale, nilipata nafasi ya kutembea pale Southampton miaka kama 8 imepita na nikapata wako na viwanja 8. So ninaelewa. Ninaelewa nini inapaswa kufanyika na uwanja ni lazima. Hakuna shortcut pale.
Nataka kukuuliza swali la zushi tu. FC Leopards wamekuwepo kwa soka nchini kwa muda mrefu. Gor Mahia amekuwepo kwa soka nchini kwa muda mrefu. Tusker wakati mmoja alikuwa anaitwa Kenya Bros, nakumbuka.
Yeah.
Nakumbuka katika soka kwa muda mrefu. Sijui kuna mafunzo yote kutoka kwao?
Of course,
Pengine kimashabiki, pengine
kila mtu lazima asome kwa ndugu zake wakubwa. So hao wote umewasema ni ndugu zetu wakubwa. Tumefuatilia historia yao. Tunachukua yale mazuri kutoka kwao, yale mabaya tunakata. Kwa hivyo kuna mahali kuna lessons ambazo tuna learn. Mashabiki pia tunajaribu kuleta mashabiki. Tukisema ukweli, sisi Murang'a Seal na Shabana ndio tumerudisha mashabiki kwa uwanja. So walikuwa wamepotea. So kuna lessons ambazo tuna learn kutoka kwa hao ndugu zetu wakubwa. Lakini pia ukumbuke pia mwanafunzi huwa saa zingine huwa bora kuliko mwalimu, na hapo ndipo nataka kuelekea.
Bora kuliko mwalimu, sio? Jezi zinapatikana wapi? Manake bro, nilikuwa naona kama pengine tuletee jezi, lakini huja. Jezi ziko wapi bro?
Jezi ziko, tuna maduka tuna maduka katika maduka mawili hapa jijini Nairobi. Ukitaka pia una order online, ukiingia pale murangaseal.co.ke, ukiingia pale utapata t-shirt yako online na italetwa hapa. Lakini umenikata sababu hujasema sijakuletea jazi na hujui kama nimekuletea zawadi.
Hujui kama au sio?
Lakini pia sijui kama ni shabiki wa Murang'a Seal pia, sababu huwezi wewe kama ni shabiki wa Murang'a Seal huwezi vaa pia jezi ya Gor Mahia, sio?
Mimi wajua, kwa sababu ya kazi yangu mimi navaa jezi zote, unaona? Kwa hivyo ndio kazi hiyo. Sifai kuegemea sana.
Nimeelewa sasa. Ni ukweli.
Haya, maswali mawili. Swali moja utalijibu baada ya kuchukua taarifa mbili tatu, lakini kuhusiana na Murang'a Seal. Leo mnacheza na Gor Mahia, sijui mnaonaje mchuano kwanza? Pili, siku za usoni tutarajie nini kutoka kwa Murang'a Seal?
Leo tunacheza na Gor Mahia na ukiangalia jedwali tukipiga Gor Mahia
Twende Gor Mahia wapo katika nafasi ya pili, au sio? Baada ya mechi 15, angalia wana jumla alama 28, au sio? Twende katika ukurasa wa Murang'a Seal, maanake wapo katika nafasi ya 9.
Ukiangalia jedwali tuko na alama 21 na tuko na difference ya points 3 plus 3.
Jedwali 21, naam.
Tukipata points 3 leo tunapanda mpaka nafasi ya 3.
Nafasi ya twende ukurasa wa kwanza. 24 points, eh?
Tutapanda mpaka nafasi kwa sababu tutakuwa na goal difference nzuri kuliko Kakamega Homeboys. Na hizo points 3 ndizo tunaendea. Tukishafika hapo nafasi ya 3, ligi imefunguka. Kila mtu anaweza ichukua. Yeah. Na hiyo ndio nimeambia vijana wangu pale kwa mhisani wetu SportPesa ametu promise milioni kadhaa tukishinda ligi. Na hapo ndipo tuko. Hata leo vijana wangu niliwaambia tukishinda leo nitaenda nitafuta hela kidogo pale washerehekee, sababu Gor Mahia ni timu kubwa. Yeah.
Hii ligi ya humu nchini ikoje? Kwa nini nakuuliza hivi? Kwa sababu jamaa anaingia Continental lakini akienda pale anabanduliwa mapema sana.
Haingii hata katika mabano ya robo fainali nini raundi ya 16. Ligi ya humu nchini kwani haina upinzani ama vipi? Mambo yakoje? Ni yapi ambayo yanakosekana katika ligi hii?
Unajua Hassan, huu mpira si guesswork. Lazima ukuwe na facilities na hatuna facilities. Hakuna timu imekaribia kuwa na facilities ambazo zinapaswa kutuweka kwa ile hiyo level ya continental.
Kina Casablanca.
Umesema vizuri sana hapa viwanja. Ni teams ngapi ziko na viwanja zao za kuchezea? So kama huna kiwanja, kama huna gym, kama hauna technical bench yako inapaswa kuwa watu 20, lakini hatuna hizo resources. So tukiendelea labda miaka ijayo tupate wadhamini wengi na pia uongozi wa mpira pia ukuwe uko sawa, labda tutafika pale. Lakini hiyo shida ni shida ati hatuna hizo facilities, hatuwezi compare na unaona zile facilities ziko Morocco. Hizo ndizo facilities ambazo zinaweza tusaidia kufika hiyo kiwango. Ya, unajua lazima pia tufuatilie pia wachezaji wana chakula yenye wanatumia nini, hali ya mazoezi. So ni mambo mengi ambayo hatuko nayo, tuko mbali sana, lakini hata ni vizuri, tunajaribu. Nairobi United wako group stages. Hiyo ni muujiza. I mean, yeah.
Nairobi United, Murang'a Seal wote yani ni kama ni makinda yani, wajua newbies.
Yeah. Yeah.
Hawajakaa sana katika ligi hii. Nairobi United msimu wa kwanza, nyinyi msimu wa tatu. Kwa hivyo inaonekana wale malastborns wa ligi kuu ndio ni kana kwamba wanashikilia ligi. Unazungumzia kwamba ulikuwa Southampton, eh?
Yeah.
Nimezuru Emirates, Arsenal na Signal Iduna Park, Borussia Dortmund, na ukiangalia yani miundo misingi, nilikuwa nakaa directors box, ukiangalia yani hata hewa safi, yani soka, wachezaji wanajiexpress, naona shida mwa mawazo nini, yani mambo ya mishahara yalipo kwa wakati.
Kweli kabisa. Yeah. Hivi wewe unasema wewe umetembea pale mahali wanachezea game zao za ligi.
Wewe umeenda training,
Hujaenda training ground. Training ground sasa hapo ndipo sasa unaona sasa hapa ndipo sasa ndio jikoni sasa chakula kinaandaliwa.
maanake hapo ndio kunapikwa sasa.
So lazima tukue na uwanja wa under 9, under 13, under 15, under 17. Hivyo ndivyo tunaweza fika pale kilele. Lakini si kuenda hapa shule za sekondari hapa ndipo tunapata wachezaji wetu. Lazima tuanze pale chini.
Robert, nichukue taarifa mbili tatu, lakini nataka kukutupia swali ambalo unataka uliwazie. Kuna mikwangurano kwa shirikisho. Mwenyekiti Hussein na afisa mkuu mtendaji Harold Ndege. Ni kwa nini kuna hii mikwangurano? Maanake si mara ya kwanza shirikisho kuna mivutano. Wakati wa Nick Mwendwa pia kulikuwa na vuta nikuvute kidogo. Sasa vuta nikuvute iko na hii vuta nikuvute inaathiri soka nchini. Na ukumbukwe mwaka ujao Kenya atakuwa wenyeji wa dimba la AFCON kwa pamoja na Uganda na Tanzania. Tutazungumzia hayo. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea mbele ambapo Michael Carrick alikuwa